Huu mwezi wa saba wa sita si ndio likizo time.
Mhm.
Kwa hiyo pia kuna watoto na wenyewe pia ni sababishi wanasababishaga moto.
Likizo ya. Mhm.
Wanajaribu viberiti kwa sababu hiyo matukio tunakutana nazo kwamba mtoto anawasha, anachezea kiberiti kapelekea moto.
Mhm. Kwamba mtoto alikuwa anachezea kiberiti, moto. Okay.
Lakini tunapata picha kwamba wanafunzi wanashinda sana majumbani, wanaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka jioni. Vile vyombo vinapata joto.
Mm.
Vikipata joto si vinaweza vikapelekea hitilafu pale kutokea moto.
Okay.
Lakini unakuta wanafunzi pia wamepasi, wana michezo mingi, ameweka pasi hapa, alafu baadaye sasa ngoja nikacheze.
Anaenda kucheza. Mm.
Ujue kumbukumbu ya kusema kwamba niliacha pasi inatokea baada ya kugundua kwamba hey, moto umewaka, ndio kumbe niliacha pasi ndani.
Mm.
Kwa hiyo kuna matukio mengi yanatokea yanasababishwa sana na uzembe, ya kutokuzingatia taratibu.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Ah.
Na hivi kwa mfano jeshi la zimamoto na uokoaji, kwenye uokoaji nyinyi mna deal na nini?
Naam.
Mipaka yenu inaishia wapi?
Ya, jeshi la zimamoto na uokoaji, sisi tunasema tunazima moto lakini tunafanya maokozi.
Mm.
Kwa neno uokoaji ni maokozi.
Mm.
Mm.
Inapotokea ajali, inapotokea watu kuzama kwenye madimbwi, inapotokea mafuriko.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo maokozi yoyote unayoyaona wewe, jeshi la zimamoto linahusika 100%.
Mm.
Na ndio maana inaitwa
Mm.
Okay.
jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa zimamoto tunazima moto, lakini uokoaji tunafanya maokozi, ajali na vitu vingine.
Mm. Mm. Kwa sababu hata kwenye moto kuna watu wanahitaji kuokolewa.
Okay. Yes,
Ndio,
Mm.
sio watu tu, hata mali pia.
ndio, ndio. Yeah.
Mali pia.
Mm. Na namba ya hiyo namba ya 144 kama sijakosea, matumizi yake hivi, operation yake inakuwaje?
Naam.
Kwa mfano mi napiga sasa hivi labda niko zangu Simiyu nikapiga 144, inapita pitaje?
Yes. Yeah, iko hivi.
Ni 114
114.
inapita pitaje mpaka wewe unanifikia?
Yes, iko hivi. Mimi nilikuwa niko Mwanza.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi Mwanza lakini nimehamia Shinyanga.
Mm.
Kuna tukio la moto lilinichanganya. Kuna mtu alinipigia simu mimi akisema kwamba kuna tukio la moto limetokea Kapiri Point.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilijua limetokea Shinyanga. Sasa amenipigia simu ya moja kwa moja.
Ndio.
Nataka tukulekea mfano kwamba unapopata tukio la moto kwenye wilaya husika, ukipiga ile 114 itapokelewa kwenye wilaya husika.
Mm. Ah, okay.
Yaani kwa mfano Shinyanga hapa itapokelewa kwenye wilaya ya Shinyanga.
Aha.
Mm.
Ukitoka mpaka wa Shinyanga ukaingia wilaya ya Kahama, watapokea wa Kahama.
Mm.
Yaani ukiingia tu kwenye mpaka wa Kahama na Shinyanga,
Okay.
Mm.
ukipiga simu itapokelea Kahama. Kwa husika.
Kwa kadri unavyosogea eneo husika, namba ni hiyo hiyo, lakini kadri unavyosogea.
Namba hiyo 11. Yeah.
Ah, okay.